Mwendelezo wetu wa hizi basics za forex, tuliangalia zile part za nyuma ambapo tuliishia kwenye leverage, unaona. So leo tutaendelea na hizi terms, common forex terms, ambapo tutaanza na nini? Tutaanza na balance, unaona. Haya, nini balance ni nini? Unaona, balance anasema kwamba this refers to the total starting balance in the trader's account on the whole. Unaona, hiki ni kile kiasi ambacho wewe utakuwa umedeposit kwa broker unayemtumia ili kuweza nini? Kuweza kuanza biashara. Unaona, yani hii ndio ile total amount, mtaji wako tunaita balance, ni mtaji wako. Unaona, kabla hujaanza kutrade au huja run any position. Unaona, balance ni mtaji wako wewe. Unaona, anasema it is the actual amount that you have deposited in your broker account or the amount present in your broker account before placing any trade. Kabla ya wewe kuchukua maamuzi ya kununua au kuuza currency fulani, ile amount ambayo unakuwa nayo kama mtaji ndo nini? Ndo balance. Anasema for example you have deposited $100 in your account. Hiyo ndo balance yako. Unapochukua kwamba dola 100, hiyo dola 100 ndo unasema hii nitaanzia biashara. Unaona? Vile unavyoanza biashara sasa, ile balance ndiyo mtaji wako. Unaona? Anasema balance is not influenced by any position until all your active trade position are closed. Balance itabakia ile ile kama utakavyoiona kwenye akaunti yako. Kama hujachukua maamuzi ya kununua au kuuza currency fulani, balance yako itabakia the same, haita change. Unaona, kama kuna trade zikiwa zinaendelea, unaona, labda paka ukiwa ushachukua maamuzi ya kufunga trade zako ndipo balance itabadilika, itasoma ile faida utakayokuwa umepata au itasoma nini? Itasoma ile hasara ambayo utakuwa umepata. Unaona? Haya, term inayofuata baada ya balance ni nini? Ni equity. Unaona? Sasa equity anasema this is the total value of your account after taking into consideration any open trade position. Unaona? Equity ni nini? Unapochukua maamuzi ya wewe kuchukua position, unaona, position inayo run. Sasa umechukua maamuzi ya kwamba mimi nanunua Euro USD. Unaona? Pale unaponunua Euro USD, unaona, ile balance yako haita change mpaka uclose zile position. Lakini ile position zinavyokuwa zinaendelea, aidha ziko kwenye profit au ziko kwenye loss, kinachokuwa kinapungua na kuongezeka ni nini? Ni equity. Ndio maana hapa akaja akasema kwamba equity ni sawa sawa na balance plus unrealized profit or unrealized loss. Kwamba ile balance yako, unaona, why unrealized profit? Maana bado hujachukua maamuzi ya kufanya nini? Ya kufunga ile position yako. Unaona, why unrealized loss? Ile loss inayokuwa ina run muda ule, it can either turn into what? Into profit. Ndio maana inaitwa unrealized loss. Unaona, so equity ni ile amount ulionayo balance yako ukijumlisha na zile positions ambazo zitakuwa zinafanya nini? Zina run kwa muda huo. Hapo ndo tunapata nini? Tunapata kitu kinaitwa equity. Unaona? Sasa nataka niwaonyeshe mfano halisi kwenye MetaTrader 5, ndo hapo ambapo tunafanya nini? Tunatumia kutrade. Unaona? Kwa hiyo nataka niwaonyeshe hapa mfano. Nataka niwaonyeshe mfano kwenye MetaTrader 5 ili tujifunze, tuone namna vinavyofanya kazi. Unaona? Sasa ukifungua MetaTrader 5 ndio itakuwa inaonekana kama hivi. Unaona? Kabla ya kuchukua position yoyote tutakuwa tuna balance. Hapa ni balance. Hii ni demo account, ni account ya majaribio. Unaona? Ni account ya majaribio kama hapo unaona Zenfix Global, Taurex demo, Taurex regulated broker ambaye tunamtumia. Unaona? Ambaye ana longolongo. Mwishoni tutaangalia about brokers. Unaona? Lakini Taurex ndo the best ambaye tunafanya nini? Tunamtumia kwenye kutrade. So hii ni account ya demo, iko indicated hapa hivi. Demo ni kuonyesha ni ya nini? Ni ya mazoezi. So unaona? Tukija hapa kwenye trade tunaona kwamba balance ilikuwa ni dola 300. Kwa kwanza tukiwa hatujachukua maamuzi ya kununua au kuuza position yoyote, unaona, tunaona kabisa kwamba balance yetu ni nini? Ni 300. Balance, equity na free margin ziko sehemu sawa. Unaona? Lakini ninapokuja kuchukua maamuzi hapa juu ndipo tuna set lot size. Unaona? Ninapokuja kununua labda Euro USD kwa 0.1, unaona balance, unaona inakuwa imebakia nini?
The same. Wakati hiyo order ina run, equity inakuwa ina change according to what? Unrealized profit au loss ambayo inakuwa inafanya nini? Ina run. Now tuko kwenye unrealized loss. Why unrealized loss? Kwa sababu bado hatujachukua maamuzi ya sisi kufanya nini? Kuifunga ile position. So unaona kama hatujachukua maamuzi, maana yake hatujui whether inaweza ikaenda kwenye nini? Kwenye profit. Ndio maana tunaona kabisa kwamba tunapochukua hii balance tunajumlisha na zile order zetu ambazo zina run, ndio tunapata wote, tunapata equity. Na tunaona kabisa equity ni kitu ambacho kinaenda kinafanya nini? Kinaenda kinabadilika. Unaona kama tunavyoona hapa, tunaona kabisa equity inaenda inabadilika, equity inaenda inabadilika. Sasa hiyo ndo nini? Hiyo ndo equity. Unaona, lakini balance haiwi affected kwa position zinazo run. So ukija hata ukaongeza kwamba mimi nikaongeza kununua euro USD kwa lot nyingine, ile loss ambayo inaongezeka pale juu inapunguzika kwenye equity. So unaona, lakini balance ni amount yako ukiwa kabla hujafunga nini position zinapo run. Kwa hiyo mimi ninapochukua maamuzi ya ku close all position, ile loss niliyopata ndio inaenda automatically inafanya nini? Inapunguzwa kwenye balance. Kwa hiyo this ndio itakuwa nini? Itakuwa new balance ya what? Ya account yangu. Unaona? Haya. Tunakuja tena kwenye nini? Tunakuja kwenye another term. Hii ni equity continuous. Sasa haya maelezo haya ndo yale nimeya illustrate kwenye MetaTrader ambayo ndo app tunayotumia ku trade. Unaona, nakwambia tu if your balance is $100, nimeonyesha namna balance inavyokuwa affected unapofunga position na unapokuwa na yani na equity inavyobadilika kadri positions zinavyofanya nini, zinavyokuwa zinaendelea. Unaona? Haya, tunakuja tuna kitu kinaitwa margin. Unaona, margin ni nini? Unaona, margin ni kile kiasi ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye account, unaona, ili kununua au kuuza kiasi fulani. Unaona, kutokana na nini? Kutokana na balance yako. Unaona? Yaani margin ni tuseme labda kama unataka kununua units 0.1 za Euro USD, kuna kiasi ambacho unatakiwa uwe nacho wewe kwenye account ili uweze kununua ile 0.1 ya nini? Ya Euro USD pale kwenye brokerage. Ile amount ambayo unatakiwa uwe nayo ndo tunaita nini? Ndo tunaita margin. Unaona? Sasa kumbuka niliwaambia concept za leverage. Unaona kwamba leverage inakuongezea nini? Inakuongezea purchasing power. Inakuongezea purchasing power kiaje? Unakuwa na mtaji mdogo lakini unaweza kufanya nini? Unaweza kuchukua position kubwa. So unapokuwa na leverage kubwa inapunguza nini? Inapunguza margin. So no, inapunguzaje margin? Kwamba wewe ulikuwa na mtaji wako wa $100, ulikuwa na margin yako ya 1:1000. Ukawa unatakiwa kwamba ili ununue unit za Euro USD kwa 0.1 unatakiwa uwe na $10 kwenye nini? Kwenye account yako. Lakini unapoongeza leverage yako kwenda 1:2000, maana yake ile concept inabadilika. Instead of kuwa na $10 umeongezewa purchasing power sio mara 1000, mara 2000. Itakuhitaji uwe na dola ngapi? $5 ili uweze kununua units 0.1 za nini? Za Euro USD kwenye account yako. Unaona? Sasa tukiangalia mfano hapo kwenye MetaTrader tutaona baadaye, tuendelee kuona other terms of margin. Unaona? Sasa required margin. Required margin ni nini? Required margin ndio ile normal margin. Unaona ile margin ambayo tunaongelea kwamba kiasi ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye account ili uweze kununua units fulani. Unaona, let's say kama unataka kununua USD kwa lot ya 0.1, unaona, na una dola unataka kununua USD ya 0.1, unaona, kwa una account yako yenye leverage ya 1:2000, maana yake itakuhitaji tuseme labda uwe na $10 ili uweze kufanya nini? Uweze kununua Euro USD kwa 0.1. Unaona? Hiyo ndo nini? Hiyo ndo required margin. Kuna account margin. Tunapoongelea account margin, hii ni ile total balance ambayo unakuwa nayo kwenye nini? Kwenye account yako. Unaona? Ambayo purchasing power yake inafanya nini? Inaongezwa na leverage. Unaona? What is used margin? Used margin anasema this is the amount of money that your broker has locked up to keep your current position open. Kama ulihitajika utumie $10 ili kununua unit 0.1 za Euro USD, unaona? Maana yake ukishaweka position ya 0.1 kuna margin ya $10 itakuwa deducted kwenye nini? Itakuwa deducted kwenye account yako. Inakuwa deducted kwa nini? Inakuwa deducted kukuonyesha kwamba umeshatumia $10 kwenye account yako kununua nini? Kununua Euro USD za 0.1. Unaona? Hiyo ndo tunaita nini? Tunaita used margin. Unaona? Haya, kuna usable margin. Anasema this is the amount The amount in your account that is available to open new positions. So unaona why usable margin? Baada ya wewe kuwa na dola 100 na umeshatumia dola 10, kuna dola 90 zinabaki. Unaona, sasa zile dola 90 zinabaki zinakupa wewe uwezo wa kuweza kununua units nyingine za nini? Za Euro USD. Sasa zile zinazobaki kama margin ambayo unaweza ukaitumia tena ndio inaitwa nini? Inaitwa usable margin. Ambapo ili kupata usable margin utachukua equity. Equity maana yake tukiongeza na positions ambazo zitakuwa zina run kwa muda huo. Unaona, equity utatoa kwenye nini? Kwenye balance. I mean utachukua equity position ambazo zitakuwa zina run muda huo. Unaona, kuna amount itakuwa ina display pale hivi. Unaona, then utatoa ile margin ambayo ina run pale, ndio utapata nini? Utapata usable margin. Unaona? Aya, margin level. What is margin level? Margin level anasema this is the percentage representation of what? Of free margin. Unaona? Hii ukifungua position yako kwenye broker, ukifungua position yako kwa broker, ukifungua position yako kwa broker, ngoja niwaonyeshe hapa. Unapokuja kufungua position yako kwa broker, unaona kuna kitu unapokuja labda tunanunua sisi Euro USD za 0.1. Unaona, tunaponunua Euro USD za 0.1 kuna kitu unaona kinaitwa margin level. So unaona hiyo ni just tu percentage representation ya nini? Ya ile margin yako. Unaona? Haya, margin call, margin call, margin call anasema margin call, what is margin call? Margin call anasema this is the warning you receive when your account equity falls below the required margin level. So unaona hii ni inategemeana na broker. Wengine notification zita pop up au mwingine atakutumia email, wengine watakutumia paka normal text. So unaona kwamba you are going out of margin, account yako inakaribia kuungua. Kwa hiyo broker ana set labda unapoenda negative margin labda 20%, hiyo ni kuonyesha kwamba positions zako ziko zinaelekea kufanya nini? Kucover, inaelekea kukupa loss na kuchoma account. So anakupa margin call, either anakuambia kwamba uongeze mtaji au ukapunguze position ili account yako iweze kufanya nini? Iweze kusurvive. Na ambapo pale hautaiona ile broker automatically anakuwa anapunguza position zake kufanya nini? Kufit ile account yako. Hiyo ndio inaitwa nini? Ndio inaitwa margin call. Sasa tukija tukafanya illustrations hapa kwenye MetaTrader, unaona nilivyonunua hizi unit hii 0.1 ndio lot size. Nilivyonunua Euro USD za 0.1, unaona kwamba ili mimi niweze kununua Euro USD za 0.1 kwenye hii account inabidi niwe na dola ngapi? Na dola 5.59. Unaona sasa hiyo ndo nini? Ndo margin. Unaona hiyo ndo tunaita ni nini? Hiyo ndo tunaita ni used margin, kwamba dola 5.9 tayari nimeshatumia kufanya nini? Nimeshatumia kununua unit 0.1 za Euro USD. Unaona? Sasa kuna amount imebaki ambayo mimi naweza nikaitumia ku open position nyingine. Unaona? Hiyo amount iliyobaki ni kiasi gani? Imebaki dola 287.11. Kwa hiyo kwenye ile equity yangu hii hapa 292.60, unaona? Nikitoa na ile margin ambayo nishaitumia inabakia nini? Inabakia free margin. Hii ndio amount ambayo mimi nitaitumia kufanya nini? Kununua position nyingine. So unaona? So naweza nikanunua position nyingi za Euro USD. Kama unaona nilivyoongeza kununua position za Euro USD, margin imeongezeka. Kwamba ili mimi ninunue position tatu za unit 0.1 za Euro USD inahitaji kwenye akaunti yangu niwe na dola ngapi? Niwe na dola 16. Na nishatumia dola 16 kwenye akaunti yangu kufanya nini? Kununua Euro USD. Unaona? Hizo ndo concepts za nini? Za margin. Lakini unapokuja nachukua maamuzi ya kufunga position zangu, unaona? Position za balance ndio inafanya nini? Inabadilika. Yaani nikija kwenye history hapa hivi, maana yake tayari nilikuwa na nini? Balance yangu nilikuwa na dola 300. Hiyo ndio ambayo nimefanya nini? Nimedeposit. Lakini nimepata hasara ya dola 10, kitu kinachopelekea kwamba hii dola 10 tayari nimeshafunga position ipunguzwe kwenye nini? Ipunguzwe kwenye position zangu. Baada ya kupunguzwa kwenye position zangu, maana yake itapunguzwa kwenye nini? Itapunguzwa kwenye balance. So new balance after closing position zangu na loss imekuwa ni ngapi? Imekuwa ni dola 289.90. Unaona? Hiyo ndo about the balance, equity and free margin. Na utaziona wapi hizo balance, equity na free margin? Always utaziona unapofungua MetaTrader yako, na ukifungua zitakuwa ni 0 0 zote mpaka utakapo deposit, na utakapo deposit zote zitasoma amount inayofanana na nini? Inayofanana na balance, inayofanana na balance.
Na amount inayofanana na balance kwa nini? Kwa sababu bado hujachukua nini? Hujachukua any position. So hiyo ni about balance, equity and free margin. Let's meet another meeting ambapo tutaenda kuangalia nini? Entry, exit and another terminologies used in forex. Goodbye.